Rapa wa Marekani Takeoff inadaiwa kwamba amepigwa risasi na amefariki dunia.
Yep.
Inadaiwa hivyo cause hizi ni ripoti ambazo tumeanza kuzipata muda si mrefu. Na Takeoff alikuwa akiunda kundi la Migos, na unafahamu Migos, washikaji fulani hivi watatu Wanyamwezi sana ambao walijichukulia mashabiki wengi sana, sio tu warembo lakini hata washikaji madogo, kwa sababu wao walikuja na style zao za kuchana, walikuja na mionekano, wapoaji nini, Wanyamwezi.
Washikaji. Yaani Wanyamwezi kwa kifupi yani.
Yes, lakini sasa hili kundi pia lilikuwa lina members watatu. Mule ndani kulikuwa kuna Takeoff, then kuna Offset na Quavo. Sasa katika hizi story ambazo zimetoka hivi karibuni, inadaiwa Takeoff alipigwa risasi pande za Texas, Houston, Marekani, katika mtaa ambao ni 120 Polk Street downtown, ambayo inadaiwa kulikuwa kuna dice game, yani kama kuna zile game wanacheza kama kamali fulani niseme, ambazo walikuwa wanacheza, lakini pale kulikuwa kuna wana kibao. Na katika hiyo tukio inadaiwa pia Quavo ambaye ni cousin wake, ambaye ni uncle wake, walikuwa naye, lakini yeye anadaiwa yuko poa, yani yeye yuko fresh kabisa.
Take off sasa.
Na utakumbuka kwamba kundi la Migos ambao of course walikuja kama watatu pamoja na Offset waliweza kujichukulia mashabiki wengi, lakini kundi hili pia lilienda yani like wali separate, yani Takeoff alikuwa na issue zake, as we all know kwamba Takeoff na Cardi B I mean Offset na Cardi B, yes, yeye ameendelea na mambo yake ya kifamilia na issue, na nyie endeleeni.
So take off na offset, yeah. And then nye familia, nye ndugu, endeleeni.
Kwa hiyo Takeoff na Quavo wao kwa sababu pia ni kazi, ni brothers, wao wakaendeleza kundi, na wajaendeleza kundi hivi hivi tu, walikuwa wanaliendeleza ili kundi cause Oktoba ya, I mean Oktoba mwezi uliopita walikuwa wako kwenye promotion ya album yao ambayo waliitoa, wanaita joint album, yani album ya kushirikiana ya pamoja, Only Built for Infinity. Album waliipa title ya Only Built for Infinity.
Infinity.
Kwa hiyo walikuwa wanaendeleza hizi promotion wakiwa wao wawili, Takeoff na Quavo.
Quavo
Wakati hii album imetoka, Offset hayupo.
yupo na mpanga zake na Cardi B huko.
Ehe, we deal na Cardi B, na wao wakaendeleza kundi kivyao, lakini wakatoa na album Only Built for Infinity.
Na watoto wenu.
Sasa ili kundi lilivyokuwa limesambaratika, wao wakawa wanaendeleza hizi mishe zao na kila kitu, ndo tumepata hizi story kwamba jamaa amepigwa bomba, amepigwa risasi na amefariki dunia. Lakini katika story pia zinadaiwa either ni gang zile za pande za Marekani au ni wana ambao ni mchongo walikuwa wanasetiana, you never know. Lakini pia story zingine tena zinadai kwamba wakati wanaenda hiyo katika hilo eneo ambalo lilikuwepo pale, kuna mshikaji wao ambao alienda naye, yeye alitoa bomba akaanza kupiga.
Akaanza kupiga viral tu.
Sasa alivyopiga bomba yule mwana, na sababu pia zijaelezwa ni kwa nini alifanya vile, kondo jamaa katika kushoot shoot wakaondoka pia na Takeoff. Kwa stories zinasema hivyo, na ukiangalia umri wake ni dogo sana, miaka 28. Amezaliwa June 18, 94 na miaka 28 ndo vifo vile vile vya marapa wengi wa Marekani wanakufa katika kupigwa risasi katika gang, lakini umri mdogo sana. Na katika miaka hivi karibuni tena ripoti zinasema zaidi ya rapa kama 21 wamepigwa risasi na kupoteza maisha.
21, just imagine. Rappers 21
Na moja tunaowajua na tusiowajua, wengine maarufu kule kule tu.
underground ya.
Kwa hiyo matukio kama haya yamekuwa yakitawala sana na yamekuwa yakitokea sana.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.